Wavulana hao watano wanaripotiwa kujificha shuleni humo kuanzia siku ya Jumamosi kabla ya kugunduliwa wakiwa kwenye sare za shule hiyo ya wasichana ya Cardinal Otunga usiku wa jana. Hii ni baada ya wasimamizi wa shule hiyo kuwafumania wakiwa wamejificha kwenye bweni moja shuleni humo. Cha kushangaza ni ripoti kuwa wavulana hao walipokea mwaliko kutoka kwa wasichana hao wa Cardinal Otunga ambao walipandwa na mori baada ya kukamatwa kwa wavulana hao na maafisa wa polisi, huku wakilalamikia hatua hiyo na kutaka mwalimu wao mkuu ambaye amehudumu kwa miezi miwili tu kuhamishwa. Kulingana na OCPD wa Bungoma David Kirui, wanafunzi hao waliingia shuleni humo kupitia basi la shule ambalo lilikuwa limesafirisha wasichana hao kwa michezo ya shule.
Tumekuwa na school unrest Cardinal Otunga Secondary School ambapo wanafunzi walienda strike and wakamanage kudestroy some school properties.
Hata hivyo, kulingana na polisi, wavulana hao ambao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma wataachiliwa bila mashtaka yeyote.
We are investigating how they managed to be in the school girls compound.
Na sio mara ya kwanza kwa visa kama hivi kuripotiwa. Haya yakijiri miaka mitatu baada ya wavulana wa shule ya upili wa St. Patrick 10 kuripotiwa kutembea kilomita 6 na kuingia katika shule ya wasichana ya Sing'ore katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ben Kirui, Citizen Nipashe.